Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati, ndio wakati.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, hii ni eneo la Kiwalani ambapo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ameingia mapema hii leo kufanya maajabu makubwa sana. Walikuwa wanamsubiria kwa hamu nzito sana, kwa hamu kubwa sana, na hatimaye ameingia sasa hivi mida hii ndo ameingia Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri, ambapo wakina mama na watu tofauti tofauti wenye matatizo mbalimbali wanasubiri dua lake muhimu sana, na Sheikh ameahidi kufanya makubwa sana maeneo haya ya viwanja vya Kiwalani Mtipesa. Tunaambiwa hapa ni Kiwalani Mtipesa, na hapa leo kitaenda kufanyika jambo kubwa sana. Watu walikuwa wanamsubiria kwa hamu tangu asubuhi mpaka hivi sasa. Hatimaye ni jioni ya leo mapema sana ambapo Sheikh Sharif Firdaus ameingia na anaingia hii mapema na walinzi wake pamoja na watu tofauti tofauti. Ikumbukwe Firdaus TV ndo TV mahsusi kabisa ya kufanya matukio yote ya Sheikh Sharif Firdaus pamoja na mambo mengine mengine ambayo yanahusiana na dini na yanahusiana na mambo ya kimaradhi, mambo ya matatizo tofauti tofauti ya kijini, mapepo na vitu kama hivyo. Na watu wanawake wengi ndio wamekuwa wenye ni wahanga wakubwa sana wa haya matatizo ambayo tunasema wengi huwa wanapandisha mashaitani, wengi huwa wanafanyiwa mambo tofauti tofauti. Na Sheikh Sharif Firdaus yeye ni kiboko ya wachawi. Wachawi wanamtambua, wachawi wanamtambua sana, wachawi wanatambua shughuli yake iko vipi, na yeye anasema moja ya maadui zake wakubwa ni wachawi. Wachawi ndo moja ya maadui zake wakubwa kabisa.
La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Allah. Bada'tu bismillahir rahmanir rahim wa bil asrarika bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Salatu wassalamu alayka ya habib Allah. Salatu wassalamu alayka ya Rasul Allah. Salatu wassalamu alayka ya Habib Allah. Salatu wassalamu alayka ya Rasul Allah. Salatu wassalamu alayka ya Habib Allah. Salatu wassalamu alayka ya Rasul Allah. Allahumma anta shafi. Allahumma ya kafi alhajati ya Allah. Allahumma sayyiban nafiya. Ya Rabbi Maulana, barikna fi hadha ash-shahr Rajab, wa barikna fi Sha'ban, wa barikna fi Ramadan ya Rabb alamin. Alhamdulillah الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا رب العالمين. اللهم ربي كريم رؤوف يا رب العالمين، بأسمائك الحسنى يا الله سلمنا من البلاء يا رب موسى ورب هارون. طبعا wapenzi katika imani ya Kiislamu na ndugu katika Adam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado sauti zetu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majala yake, kwa mapenzi yake. Allah ametujalia wengi katika watu baada ya kusikia matangazo kwamba siku ya leo ya Alhamis tutakuwa tuna muhadhara, tukakubali kuacha, tukakubali kuvunja shughuli zetu, tukatenga muda tukaja hapa, lengo na makusudio tukamsemeze Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale matatizo mashakiri yanayotatiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujaze kila la kheri, semeni amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila aliyokuja hapa iwe ni sababu ya kutatuliwa shida yake. Wapo waliotembea na wapo waliochukua vyombo vya usafiri pasi na kujali mvua, wakaja hapa lengo na makusudio kuja kumkabidhi shida zetu aliyoumba mbingu na ardhi, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sala na salam zimwende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwa ni rahma kwetu sisi. Ndugu zangu, muda hautoshi kutokana na foleni nilikokuwa ni mbali sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amenifanzia sala, nimeweza kufika. Nami nilipofika hapa kwa mara ya kwanza hii leo, wallahi hapa kuna mazito mpaka najiuliza leo iwe ndio mwisho wa muhadhara huu, kwa sababu nataka nikupe siri moja kabla ya kufanya dua.
Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Kwanza tunakuja tumepotea, lakini tukafika mahala tukamwambia bodaboda tulete. Basi tukasimama katika mgundi mmoja bodaboda pale, nami nikatelemshwa kio pale, tukawa tunawasalimia. Basi wakawa wanaulizana, bwana Sheikh Sharif Firdaus ndo huyu. Basi wakawa wanaulizana ndo huyu. Na tunafika, nimesikia watu wakinongonezana, bwana ndio huyu ambaye tumezoea kumuona. Kasema ndio mimi. Nataka nikwambie kwamba sikuwa na ratiba ya mimi kuja kufanya dua hapa. Sema la ilaha illa Allah. Hata mwanzo katika matangazo yaliyotangazwa hamkutangaziwa kwamba atakuja Maalim Sheikh Sharif Firdaus, ila katikati ya matangazo ndiyo mlianza kusikia jina langu. Sema la ilaha illa Allah. Nilikuwa safari, niliwaambiwa sije kunitangaza, na wallahi wewe wenda ukawa unanifahamu au unifahamu, lakini kwa namna jina langu na pawa ambayo nimepewa na Allah, mimi hadhi yangu si kusema kwa watu kama nyie. Huu uwanja ni mchache, kama Mungu akijalia kesho kuanzia hapa mpaka kule kutajaa. Nataka leo nikwambie jambo moja, nataka nikuoneshe miujiza ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Watu wa hapa, kuna mambo yanaendelea katika ardhi hii, katika kijiji hiki, katika mtaa huu na mitaa yote ya hapa Kiwalani Mtipesa. Nataka nikwambie leo nimeweka mguu wangu katika ardhi hii, ima zao au za watoto wao. Hatutomuogopa mtu, hatutojali kusema, hatutojali kupigwa mawe. Nataka nikwambie kwa sababu wewe una shida, na hatujawaita hapa kuja kucheza na matatizo yenu, kuja kuwafanyia mazingaombo. Nataka niwaoneshe miujiza ndani ya Qur'ani. Unaposema miujiza, miujiza imo ndani ya Qur'anul Karim. Sema la ilaha illa Allah. Hapa katika majukwaa tuliposimama, huu uwanja unaitwa Mtipesa, ndivyo sivyo? Hapo wamekuja mashehe wengi sana, hapo wamekuja masharifu wengi sana, mashehe wa mchongo wamekuja, mashehe ambao wakaja kwanza, na ukiwatizama wamekuja wakawafanyia mazingaombo, wakaja wafanyia vitu ambavyo havipo. Uongo kweli? Mara tunakupa mafuta meusi, mara watini wa zaituni, alafu wakawacha katika matatizo. Nataka nikwambie sijaja kucheza na matatizo yenu. Nataka nikwambie nimekuja kufanya operation maalum. Nataka nikupe siri. Nimezunguka nchi takriban 19, lakini katika ardhi ambayo nimekuta kuna wachawi mpaka mtoto wa miezi 3 anarogeshwa. Hapa mjambo. Wallahi hapa mjambo. Yaani hapa kuna majumba mengi, ukivuka nyumba tatu, nyumba mbili zote zina ndondocha, zina misukule. Hapo kuna mtoto anacheza mpira. Kuna mtoto nilimwona amevaa nguo ya blue. Katika wale watoto mnaona wale watoto waliojaa. Mtoto mmoja bibi yake amemweka katika chama cha kichawi. Yule mtoto yuko pale na nitaweza kumuita, atavua nguo zote, atakuja hapa, ataweza kupaa. Nataka nikwambie kwamba hapa kuna mambo makubwa sana. Hapa kuna mambo makubwa sana. Nataka nikwambie kwamba unapoiona sura yangu imefika mahala, unapoona timu yangu imefika mahala fulani, nataka nikuoneshe mambo ambayo ulikuwa unajua kwamba hayawezi kuwezekana. Kuna mama pale amebeba mtoto. Wewe mama, nataka nikwambie hujabeba mtoto, umebeba paka. Pale kuna mwembe mkubwa sana. Watu wa nyumba hiyo mtatusame. Katika mwembe huo kuna vichwa 60 vya kondoo weusi vimezikwa hapo. Kuna mambo yanaendelea, lakini jana katika uwanja huu kuna mambo yamefanyika. Wachawi wa hapa panapoitwa Kiwalani, wachawi wa Kiwalani wanakutana hapa kila majili ya saa 8 usiku. Lakini hapa kuna watu wamevaa juba, ni wanga washirikina wakubwa. Nataka nikwambieni habari hapa, mimi sitaki kuchezewa, sitaki kuchezewa, sitaki kuchezewa, sitaki kuchezewa. Wallahi nasema njia zako wewe ziko salama. Nataka nikusemezea kwamba wewe hayo siyo maisha yako, wewe hayo siyo maisha yako, wewe hiyo siyo hali yako, wewe hayo siyo maisha yako, na wala siyo maisha ambayo Allah akakupangia. Ila kuna wanga, kuna wachawi, kuna washirikina. Hawa wachawi washirikina ndio walioweza kufikisha hapa. Kuna baba mmoja amekaa hapa, wakati nafika kifua kina, naona anapumua pumzi kama vile hazitoki. Leo utatuambia umekula watoto wangapi? Mwanga mkubwa. Hapa hatujaja kuwadhalilisha watu, hapa hatujaja kuwadhalilisha watu, ila hapa tumekuja kuonesha Kwamba unaposikia miujiza, miujiza inapatikana ndani ya Qur'ani. Leo nataka nitoe salamu, leo nataka nikuoneshe mambo, leo nataka nikuoneshe mambo. Kuanzia kesho tunaanza kuwanyoa wachawi nywele mmoja baada ya mmoja. Sema insha Allah. Kuna mama hapa mmoja mjamzito nimemuona. We mama mjamzito, huwezi kujifungua, ila wamekupangia vitu vibaya sana ambavyo ni vitu takribani 7. Na hivi vitu, moja ya kitu, huyo mtoto watamla wakati unahisi machungu, yule mtoto watamla. Utakapokwenda kujifungua atakwambia mimba imeharibika. Mwenyezi Mungu akusaidie na aweze kukufungua. Hapa Yombo, la, hapa kunaitwa Kiwalani. Yaani Kiwalani ni kijisehemu kidogo. Yaani ni kijisehemu kidogo hata katika kiganja kikai. Nyumba zenyewe za ovyo ovyo, tizama. Lakini kuna wachawi mpaka wa miaka 2 mtoto anawanga. Pale kuna maduka tumepita. Pale kuna maduka hapa center. Kila duka lina msukule, kila duka lina msukule chini ya meza. Nataka nikupe habari njema, sema amin. Nataka nikupe habari njema, sema amin. Nataka nikupeni habari njema, sema amin. Mgeukie mwambie mwenzako, wewe hiyo siyo hali yako. Mwambie tena, wewe hiyo siyo hali yako. Mwambie wewe hiyo siyo hali yako, na wala siyo maisha yako. Njia zako ziko salama, njia zako ziko salama. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Hebu shusha mkono. Kuna mama mmoja katika mkono wake huo jana amechimba makaburi 6, na atakuja hapa. Nataka nikuthibitishie, nataka nikwambie kwamba wale majini wa kichawi, wale majini wa kiibilisi, wale majini ambao wamekaa katika miaka, katika mwili miaka nenda rudi, yale matatizo, vile vifungo vya kichawi, vifungo vya kishirikina, na vitamkia maneno leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo utarudi kule ulikotoka. Wale majini wote, habari hivi sasa wako nazo majini, wachawi majumbani. Kuna watu wataanza kuama usiku wa leo, kuna watu wataanza kukimbia hapa Kiwalani, watu wataacha majumba yao mpaka nitakapoondoka. Watu kuanzia hivi sasa huko majumbani tunapeleka habari, huko majumbani tutapeleka habari, huko majumbani tutapeleka habari. Mambo mazito yataendelea hapa katika ardhi ya Kiwalani. Hapa Kiwalani tunasema ima zao au za watoto wao. Tumechoka na kurogwa, tumechoka na hali hizi. Mnasemaje ndugu zangu? Bado sijasikia. Mnasemaje ndugu zangu? Time imeenda. Naomba nikupe kitu kimoja. Sema insha Allah. Sema insha Allah, amin. Nawaomba wale ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kutusikiza, naomba tusogee katikati ya uwanja. Wale watoto wanaokimbia hawa, ningelikuonesheni ile naogopa fitna. Yule mtoto baba yake anataka kumtoa Freemason. Wewe unakuja na mtoto wako, hauelewi, inamuona mtoto anazunguka zunguka, unaona ni swala la kawaida sana. Lakini angelikuja msanii Diamond, angelikuja Harmonize, angelikuja nani, usingelikubali kumwacha mwanao. Leo uko na mtoto hujui mwanao yuko wapi. Naomba wakina baba waje hapa, wakina baba kaa hapa, wakina mama wote, watu wote, naomba mkae hapo. Nataka nifanye maombi ndani ya dakika chache hizi. Nataka nikuoneshe leo ni siku ya salamu. Leo ni siku ya nini Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Leo ni siku ya salamu. Leo ni siku ya salamu. Naomba tufanye haraka sana. Wewe mwanafunzi uliosimama, katika wanafunzi wawili hapo, nyie mliosimama, bibi yako anataka kukula wewe, naomba uje ukae hapa. Fanya haraka sana, njoo. Baba zangu njoo hapa. Leo vijana hawana ajira, vijana hawana kazi. Leo wewe maisha yako yamekuwa magumu kwa sababu ya wachawi, wanga, washirikina wameshika maisha yako. Waliokuwa nyumbani, wanaonifuatilia katika TV, wale bwana mitambo wekeni vizuri ili wanaoniangalia katika TV na wao waweze kupata habari hizi. Mnaonisikiliza katika redio, mnaonitizama katika TV ya Firdaus TV, mnaonisikiliza katika redio, naomba muendelee na nyie kuungana na mimi. Nataka leo, siku ya leo, siku ya leo ni siku ya Alhamisi, Alhamisi ambayo imebeba baraka kubwa sana. Sema amin.
Bado sauti, sema amin. Na wale wanaokuja hapa watoto, naomba msitusumbue. Naomba tukae tutulie. Usiogope kukaa chini shekhe. Naomba watu wakae. Mama zangu naomba mkae. Watoto hao wote naomba mastafanya utaratibu wa watoto hao waliosimama hao, kwa sababu wengine hatujui ni wametoka wapi. Sababu mtoto huyu akivua nguo akaja hapa akaanza kutaja wanaomwangisha, hatutaki kuja kusema mtoto wangu kwa nini mmemfanyia hivi, mmemweka katika picha, mmemrekodi. Tunataka hawa watoto kama wanakuwa wafukuzi waondoke kwao. Hawa watoto wote waliokuwepo hapo, watoto wote sita hapo ni wachawi. Watoto wote sita ni wachawi. Wewe mtoto uliyombeba mdogo wako, kamwambie mama yako aache hiyo tabia, fanya haraka sana. Mama mtoto kama upo hapa, nisiondoke mpaka unipate. Huyo mtoto unajua huyo mtoto muda wote anaishi joto. Mzazi wake kama yupo hapa atakwambia kweli. Unajua huyo mtoto kwamba huu ndio mwezi anaotaka atolewe ndondocha? Unalijua hilo? Pale kuna magoli mawili hapa tulipopaki gari. Katika goli moja kuna mbibi jana usiku amekuja amezika kitu hapa. Huyu mbibi asipokuja kupiga simu kuomba msamaha, kesho tutamtoa live hapa. Hii ni magharibi, ni muda mzuri wa kujibiwa dua. Sema amin. Sema amin. Sema amin. Sema amin. Sema kuanzia hivi sasa, kuanzia leo, Yombo yuko salama. Panaitwa wapi hapa? Kiwalani iko salama. Kiwalani iko salama. Wanga wachawi hawatakuwa na nafasi tena. Hawatakuwa na nafasi tena. Hawatakuwa na nafasi tena. Kuanzia hivi sasa, wachawi, washirikina, kwisha habari, kwisha njama zao. Naomba nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako tuweze kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Sema bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma asmi'i shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'u al-alim. Allahumma rabbun nas malikin nas. Allahumma rabbun nas malikin nas ilahin nas. Ya Rabbi ya Shafi ya Latif ya Allah ya Dhal Jalal wal Ikram. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, saa hii tunaelekea kwako. Huenda ikawa ni saa, huenda ikawa ni saa ya majibu kwetu sisi. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa nimefungwa na wachawi na majini na mizimu ya ubabani na mizimu ya ubabani na mizimu ya ubabani au ya umamani, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa nateswa na jadi, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa nawangishwa natolewa usiku pasina kujijua, ewe Mwenyezi Mungu, kuanzia hivi sasa matatizo haya yaniache, yaniache, yaniache. Ewe Mwenyezi Mungu, kuanzia hivi sasa majini waliotuma kwangu, majini wabaya waliotuma kwangu, majini wachafu waliotuma kwangu, walioshika kizazi, walioshika ndoa, walioshika ndoa, walioshika ndoa, walioshika riziki, walioshika kuolewa, walioshika kuoa, walioshika kizazi, walioshika familia, Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba waniache haraka sana, waache maisha yangu, waache nyota yangu, waache familia yangu haraka sana, achia maisha yangu haraka sana, yaachie maisha yangu. Sema haraka sana, yaachie maisha yangu. Sema yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, yajibu maombi haya, yaitike maombi haya, baina ya kaf, baina ya kaf na nun, na nun, kaf, ha, ya, ain, shin, sad. Ya Jabbar, ya Jabbar, sema ya Jabbar, ya Jabbar, tajabbarta biljabar, tajabbarta. Naomba pangusa uso wako mara tatu.
Na wale majini wa shetani naomba mtulie, bado sijafanya operation leo, ni siku yangu ya salama. Naomba mtulie, muone habari zako, sababu wewe hutaki kuacha maisha. Kizazi chake kiko salama, hilo umekikamata. Huyo bibi aliyokutuma umkamate huyo asiolewe ni nani? Wewe hutaki aolewe, wewe ni nani? Unakwenda kuungua, unakwenda kumbuka muda si mrefu. Nataka haraka sana hizo chale mlizomchanja, chama cha kichawi, mnataka kumla nyama, mnatoa kumtoa msukule. Haraka sana yaachie maisha yake. Kila mmoja akamate maji mkononi. Kamata maji hayo mkononi. Kamata maji yako mkononi. Yakamate maji. Wewe unaitizama katika TV, wewe unanitizama katika TV, wewe unanisikiliza katika redio, wewe unanitizama katika mitandao yote hivi sasa. Naomba hapo hapo ulipo chukua maji katika kikombe au chukua maji katika chupa, itapendeza. Sema Mwenyezi Mungu, chupa hii kupitia maji haya ambayo kila kitu kinakuwa hai, ambayo kila kitu kinakuwa hai kupitia maji. Ee Mwenyezi Mungu, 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 ninakuomba kupitia maji haya ukanibainishie, ukanioneshe uchawi, hasadi, maradhi, mikosi. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie, nakuomba unifungue, walionisahau wanikumbuke, wanaonichukia wanipende, walioniahidi wanitimizie ahadi. Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unifungue kwa baraka zako na utukufu wako, kwa baraka zako na utukufu wako, kwa baraka zako na utukufu wako. Naomba yatizame maji hayo. Laza chupa yako, ilaze chupa yako, alafu uweze kuyatizama maji. Sogeza katika uso wako, kuna vitu utaviona. Kuna watu wataona majeneza, kuna watu wataona makaburi, kuna watu wataona nyoka, kuna watu watawashuhudia mama zao ambao washakufa, kuna watu watawashuhudia watu watoto. Naomba utizame maji hayo na wala usiseme lolote. Naomba watoto msisumbue. Vijana mpo wapi? Vijana wa operation, vijana wa itifaki, naomba mzunguke muweze kuhakikisha kwamba uwanja uko salama huu. Naomba utizame maji, usiseme lolote. Laza chupa hapa, watoto wanasumbua sana. Naomba sana, naomba sana, tizama hayo maji yako, yatizame maji. Hiyo nembo itoe, toa nembo hiyo, toa nembo, alafu yatizame na wala usiseme lolote. Kama hujajaliwa kubeba maji, kaka yangu, baba yangu mliokuwepo huko, naomba utizame kiganja chako, naomba utizame kiganja chako. Na waliosogelea katika mwembe huo, na kuombeni sana mtoke, kwa sababu mwembe huo una vitu vizito sana. Kuna nyoka mweusi yumo humo, huyo nyoka amezaa wenzake 70 katika mwembe huo. Kwa hiyo anaweza kutoka akaja kuwadhuruni, kwa sababu dua zangu zinachoma sana. Naomba usidharau, naomba usikilize hili. Wewe tizame maji, baadaye nitakuuliza kitu ulichokiona. Watu wataona mazito kupitia hayo maji. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anta shafi dhabil bas wa tashafi al-ashfa illa min shifa'uka. Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalal wal ikram, ya badi'us samawati wal ardi, ya latif ya Allah, ya samad ya Allah. Qul huwa Allahu ahad, lillahi samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin hasad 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 sharra shaytani sharra shaytani sharra shaytani sharra shaytani. Ya rahim الرحمة بإذنك عليك يا ربي، يا فرج لما وشفى لم فرجنا يا الله، وينصر الله نصر عزيز يا الله، والله في الأرض والله في السماء سبب الأسباب سبب الأسباب يا الله، يا كريم نفع يا منذر شفاء يا الله، ببعض اسم الله الأعظم يا رب العالمين، وقبل ترجع قبل يا رب العالمين، يا رؤوف يا ملك يا معز يا معز يا معز يا معز يا معز يا معز يا مذل كل جبشتنا كمرون الرجيم. صلاة والسلام عليك يا حبيب الله، صلاة والسلام عليك يا حبيب الله، صلاة والسلام عليك يا رسول الله. إذا جاء نصر الله والفتح تدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر. Tazama maji yako au tazama kiganja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba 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 innahu kana tawwaba. Ya masajin walisajibu da'i Allah, ya qawman ajibu da'i Allah, ya qawman ajibu da'i Allah. Salatu wassalamu alayka ya habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Rasul Allah, ya hayya hayya ruhu ruha, ya khuddam al-arifin, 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 ya mashara jin wal ins, ya hayya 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 ru'a, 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 ya mudhil dhil kullu jabal ishtana qamar wa rajul wa dhul ayn dhul sadatka ya rabbul alamin, ya kalim lafa ya munzir shafa, ya rafi'u daraja ya Allah, saqana al-bala saqana al-marad shayatinka ya rabbul alamin, ya mu'izz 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 ya mudhil dhil kullu jabbar ishtana qamar wa rajul, ya latif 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 ya latif. Tizama maji yako hayo, huyo bibi yako unayemtizama, unaona nyoka usimwogope, unaona sanda, utaona vibuyu, utaona nyoka, utaona nyoka mweusi, utaona nyoka mwekundu, utaona mtu namna anavyokufunga. Tizama maji hayo, hakuna jini, hakuna shetani, hakuna kibwengo, hakuna makata, hamna subiani, hamna cheketu, hamna nani jini wene yote. Tizama maji hayo usiache, tizama maji hayo usiache, tafadhali sana, usiache maji hayo, yatizame maji, utaona uchawi, utaona namna uchawi namna ilivyokuroga, utaona makaburi, utaona mtoto wako aliyokufa, utaona mtoto wako aliyokufa, utaona mtoto wako hajafa kwa mipango ya Mungu. Mtoto wako ameliwa, mtoto wako ameliwa na wachawi, mtoto wako amefanywa ndondocha, mtoto wako anafanya kazi ya kichawi. Mama, ile mimba iliyoharibika haijaharibiwa kwa mipango ya Mungu, hiyo mimba imeharibika kwa mipango ya kichawi. Hey, kaka yangu unayeteseka, huu ni mwaka wa 9 unaendesha bodaboda, hauna maendeleo, pesa zako kuna mahala zipo, utaziona. Naomba uwe na imani. Tazama hayo maji usiache, tazama hayo maji usiache, usitizame wengine, tazama hayo maji, tazama hayo maji. Ya Rahim ar-Ruhama, ya Rahim ar-Ruhama. يا سلام سلمنا من البلاء يا الله، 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 يا سلام سلمنا من البلاء يا الله. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسلنا ترابا بتلمس السجل فجعلهم كعصف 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 مأكول فجعلهم كعصف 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 مأكول فجعلهم كعصف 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 مأكول فجعلهم كعصف. Aliyovaa shungi jeusi, jeupe, jekundu. Dada yangu unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Hawa
Hawa kutoka wapi?
Yombo Darajani.
Unanifahamu mimi?
Hapana,
Uliwahi kunisikia?
hapana.
Leo ni mara ya kwanza kuniona.
Eh,
Unajua nimeuliza hivi kwa sababu kuna watu wanawapanga watu, wanawafanyia watu ghushi. Katika maji yako umeona nini wewe?
nyoka mweusi.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
2001.
Kwanza hivi sasa maisha yako hayatakuwa ya shida tena. Sema amin.
Amin.
Naomba usogee hapa. Naomba msogeze hapa, hapa. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako. Anateseka kwa sababu amekataa mikoba ya kwao. Anateseka kwa sababu amekamata mikoba. Mikoba alikamata akaiacha. Ya Rabbi, nakuomba kwa baraka zako na utukufu na karama ulionijalia, uchawi huu uliokuwa katika mwili, hakuna jambo alilofanya likawa zuri ila ni baya. Ya Rabbi, mkono wangu uliogusa haukuwahi kumgusa mtu mwenye matatizo yakaendelea kubaki. Ya Rabbi, nimegusa Al-Kaaba alipozikwa Mtume. Ya Rabbi, nimemgusa na huyu. Ya Rabbi, nimemgusa na huyu. Mnamwacha mumwache? Toeni kauli ya kumwacha, ya kuacha kizazi, ya kuacha maisha yake, ya kuacha nyota yake hii. Huyo dada fulani alichukua nguo yake akaenda kuifanyia mambo makubwa, akaenda kumroga kupitia nguo. Ndio maana leo anachukiwa pasina sababu. Naomba mumwache. Sheikh usimguse. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar ya rabbul alamin.
Naomba mumwachie haraka sana muweze kumfungua. Mnamfungua mumfungui? Nataka muweze kusema mnamfungua au mumfungui. Naomba mumfungueni haraka, kifungo kimoja baada ya kimoja haraka sana. Huyu katika chama cha kichawi kuanzia hivi sasa hatakuwemo tena. Hatakuwemo. Hatakuwemo. Mmemfunga. Hakuna jambo la lifanya likawa. Dada yangu amka, simama. Simama dada yangu. Kuanzia hivi sasa utakuwa salama. Simama mwenyewe. Utapata nguvu. Dada yangu unaitwa nani? Mpatie meki. Unaitwa nani dada yangu?
Ha.
Mwili unasikia mabadiliko gani sasa hivi? Sema katika kipaza sauti. Mwili unausikiaje?
Najisikia vizuri.
Takbir. Sijasikia takbir. Hebu mpatie yule bibi hapo nyuma. Bibi yangu sogea huko. Asante. Bibi yangu, wewe umezaliwa mwaka gani? Samani, umezaliwa mwaka gani?
Mwaka.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.